Rahmani Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, maudhui ambayo nimependelea kuyazungumza ni maudhui ambayo muhimu sana, ni muhimu kushinda maudhui yoyote, maudhui mengine yoyote ikiwa hayakufaulu maudhui haya, basi huwa hakuna kitu. Na ndio ambayo nazungumza mara hii sana katika Ramadhani, kutoka zile darasa zangu za Malindi mpaka hapa Konzi na mpaka hapa, na bado nitaona iko haja ya kuzungumzwa. Na nyinyi munaoniona au kunisikia, tafadhalini mutie akilini kwamba haya maudhui ndio muhimu kabla ya lolote, kabla hata ya Uislamu wako. Haya ndio maudhui muhimu. Maudhui yenyewe watu hawayapa uzito bado, huzungumza tu kijuujuu bila ya kufahamu ule uzito wake. Na huenda pia nikazungumza na kuzungumza na kuzungumza, pia kuna baadhi hawatanifahamu, zile akili zao zitakuwa zimelenga kwingine. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu azipanue akili zetu tuweze kuyafahamu haya. Maudhui yenyewe ni maudhui ya akhlaq, tabia, makarimul akhlaq, tabia mzuri. Kwa nini nimesema ni muhimu? Ni kwa sababu ndilo lengo la kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya tumeyapata kwenye maneno yake mwenyewe aliposema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi sikutumilizwa kwa jambo lingine lolote, nimetumilizwa liutammima makarimal akhlaq, nitimize makarimul akhlaq, tabia mzuri. Kwa hivyo imani haiwezi kuwa na Uislamu hauwezi kuwa kama hakuna makarimul akhlaq. Na nimeeleza mahali kadhaa kwa sampuli nyingine na nyingine na nyingine. Makarimul akhlaq, wengi huwa tuamini kwamba tuna makarimul akhlaq, wengine ndio tabia zao ni mbaya, lakini huenda mara nyingine sisi pia tuna tabia mbaya. Ni ile mwanadamu tu kuwa haoni yale makosa yake. Makarimul akhlaq yameelezwa vizuri sana katika Qur'ani. Na makarimul akhlaq, ikiwa una tabia moja mzuri, basi ile tabia mzuri huwavuta na wenzake wakaja karibu. Vile vile ukiwa na tabia mbaya moja, Ile tabia moja huwavuta na tabia mbaya wenzake, tabia nyingine wakawa wengi. Haiendi na tabia moja peke yake. Na hili ni jambo ambalo kwamba ni hatari sana na ni maradhi mabaya. Naweza kusema kwamba kama kulikuwa na janga karibuni la corona ni dogo. Kama kulikuwa kuna janga la TB ni dogo. Kama kuna janga la kensa ni dogo. Lakini janga kubwa ni janga la tabia mbaya. Na hiyo tabia mbaya imetanda kila mahali, Mashriq na Maghrib, kila upande, si kwa wasokuwa Waislamu tu, hata Waislamu wana tabia mbaya. Na kuna maradhi sampuli mbili. Kuna maradhi ambayo ni ya tabia mbaya na kuna maradhi ya mwili. Maradhi ya mwili watu wengi karibu wote, illa man asamahullah, hutibiwa. Mtu akajitibu, akaenda kwa daktari, akaona kwamba hapa hawezi kujitibu, hakuna dawa, pengine akasafiri mpaka Nairobi, Kijabe na mfano wake, akaona hapo pia hakuna tiba mzuri, akasafiri akaenda Moshi, akaona Moshi pia hapamfai, akasafirishwa akapelekwa India, kufanya bidii ili maradhi yasimuumize. Lakini kuna maradhi hatari zaidi na hakuna anayeshughulika kutafuta dawa, nayo ni maradhi akhlaqi, maradhi ya tabia mbaya. Ndio maana kusema kwamba ni kitu cha hatari sana kushinda yote. Na maradhi akhlaqi yamefungamana na nafsi, yana shida. Mara nyingine maradhi haya mara nyingi unayo, lakini wewe waona unavyofanya ni sawa. Sasa hiyo ndio shida, kwa sababu ikiwa umepotea baadaye ukajifahamu kwamba mimi hapa nilipo nimepotea, siko nendako, tayari wewe ushaanza kupata nafuu, waanza kutafuta ndia ya kwenda pale mahali ambapo ni sawa. Lakini shida kubwa huja ikiwa wewe umepotea ndia, baadaye waona vile ulivyopotea ni sawa. Ndio maradhi haya hatari yake. Yaani wewe wafanya makosa, wafanya tabia mbaya, alafu waona wewe uko sawa. Hiyo ndio hatari. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kuna watu ambao wamepoteza bidii yao, wameharibu mbio zao duniani, na ili hali wao huona kwamba hufanya mazuri. Hiyo ndio hatari ya tabia. Tumeeleza mara nyingi katika hii Ramadhani kwamba Uislamu ni mti wenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni lile gogo lenye kutoa mizizi likashika. Sehemu ya pili ni matawi ya ule mti. Sehemu ya tatu ni matunda ya ule mti. Gogo la ule mti ni akida, vile unavyomwamini Mungu.
Na wallahi katika sisi wengi tulioko hapa msikitini hatumjui Mungu. Wama qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumpa Mungu kile cheo chake, ile heshima yake, kumtambua kwamba huwa hivi Mungu, wamemuelewa sampuli nyingine. Kwa hivyo hapo kuna shida katika aqida, ambayo hiyo ni darasa mbali hiyo. Nagusia gusia tu kwa sababu dakika hazitatutosha, na siku pia hazitutoshi, na miezi pia haitutoshi. Aqida ni lile gogo la mti lenye kutoa mizizi, na matawi ya mti ni zile ahkam, hukumu za Uislamu. Hili lafaa, hili halifai, hili ni halali, hili ni haramu. Sasa akida yako ikiwa imeshikana sawa sawa, hukupelekea ukazifuata zile hukumu kisawa sawa. Ndio mmoja katika watu wa tasawuf akasema, idha arifna al-amira tafanaina fi ta'abbudihi wa idha na'rifu al-amira tafannanna. Hii ya kwanza ni tafanaina, ya pili ni tafannanna fi tafalluti ala al-amir. Kama tumemjua ule mwenye kutuamrisha sisi kufanya mambo, ikiwa tumemjua basi tutamalizika kumsikiza vile atakavyo. Wa idha lam na'rif al-amira, kama hatukumjua ule aliyetuamrisha hapa duniani, yani Mungu hatujamjua, tafannanna, tutakuwa wasanii fi tafalluti min awamirihi, tutakuwa ni mahodari kuzikimbia zile amri zake. Hawajua ukiwa na kitu fulani ni dharura hiyo utasamehewa tu. Au wajua ukifanya kitu fulani utosha kuingia peponi. Au wajua kama wasikia ubaridi basi usifanye jambo fulani. Yani tutakuwa tuna njia nyingi za kumuhepa. Lakini kama tumemjua Mungu kisawasawa, tutakubali tumalizike ili tuweze kutimiza amri za Mungu. Jambo la mwisho la ule mti ni matunda. Matunda ya ule mti ni akhlaq. Zile akhlaq ndiyo matunda ya mti ule, ambao mti wenyewe ni aqida, matawi yenyewe ni ahkam, na matunda yenyewe ni akhlaq, tabia mzuri. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Unaposwali hufanyi makosa. Kama una makosa wayafanya, huswali. Hata kama waingia msikitini na kutoka, huja swali bado. Na kuswali ni mpaka uwe umemjua Mungu, hoyo mwenye swala, hoyo aloamrisha swala, ndio utaswali. Kama Mungu hujamfahamu, hujaswali. Ndio maana utajipiga na mazulia ukitoka wenda kufanya dhambi. Sasa hiyo akhlaq huja baada ya kuwa umefahamu akida yako ya Uislamu, umeweza kutimiza hukumu zako ulioamrishwa, hili usilifanye, hili fanya, hili ni halal, ukaendelea, hili ni haramu, ukakoma. Hapo ndio kutapatikana matunda ya akhlaq. Lakini kama waswali na huku hula riba, tayari matunda ni mabaya.
Na shida ilitoka wapi? Uislamu wako vile unavyoamini sivyo. Unaamini makosa, unaamini kitu ambacho hujakijua, unaamini kitu ambacho hujakinai kwamba kiko hivi. Kwa hivyo matunda yatoka mwisho wa mti nayo ni akhlaq. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kufundisha akhlaq. Asema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametuma mtume katika wao, binadamu kama wao, liyuallimahumul kitaba wal hikma, awafundisha Qur'ani, na baada ya Qur'ani kuielewa inakuja hikma. Hakuna hakimu mwenye hikma na mwenye busara ambaye hajui kusoma Qur'ani. Ukitaka kujua alama moja ya mtu mwandazimu ni anayesema mimi sikusoma, lakini hii akili yangu tu huwashinda waliosoma. Huyo hakikisha kwamba yeye uko kwenye daftari ya wandazimu zisha. Ni lazima usome. Yuallimuhumul kitaba wal hikma, wafundishwa Qur'ani, kisha baadaye ya hikma, kisha la muhimu zaidi wayuzakihim, huwatakasa. Huwatakasa akawaweka wasafi, si kwa sabuni na jiki. Huwatakasa akawafundisha akawalea mpaka zile akhlaki zao zikawa mzuri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuhusu nafsi, kwa sababu hizi akhlaki mzuri zafanywa kazi na nafsi. Nafsi yako, nafsi ni ile ambayo iko ndani yako inayokupeleka, ndio nafsi. Nafsi sio huu mwili tunauona. Huu mwili ni boksi, na wala wewe sio huu mwili, sio hiki kichwa, sio mikono, si kifua, sio wewe huyo. Wewe uko mwingine ndani yako, ndani ya hili boksi ndani uko wewe. Na dalili, wakati ukiumwa na kichwa utasema kichwa changu chaniuma leo, mguu wangu waniuma sana, tumbo langu lanisokota leo. Sasa ikiwa kichwa ni chako, tumbo ni lako, mguu ni wako, huyu wewe ni upi? Bila shaka hizi ni zako, lakini sio wewe, ni zako tu. Kwa hivyo hizi ni zetu hizi. Huu mdomo ninaosemea ni wangu, lakini sio mimi. Mimi ni ile nafsi ambayo iko ndani yangu na iko ndani yako. Sasa akasema wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye kwamba ameisafisha hii nafsi, ambaye ameisafisha nafsi. Nafsi ikakwambia tukua pesa hizi ambazo si halali yako, ukamwambia situkui, hizi si halali yangu. Angalia mwanamke ule vile alivyoumbika, mfuate. Si mfuati kwa sababu si halali yangu. Nenda mahali fulani ukaangalie vitu fulani, siendi kwa sababu sikuhalalishwa, sikupewa haki yangu. Hapo sasa ndio wapingana sasa. Mwenyewe umesimama ambao ni nafsi, wapinga yale mengine yaliyoko nje ambayo si sawa, na ndio utaokoka kwa njia hiyo. Kisha angalia Mwenyezi Mungu ameapa ziapo zingapi mpaka kusema kad aflaha man zakka. Washamsi, na apa kwa jua, wadhuhaha, na apa kwa mtana, walqamari, na apa kwa jua, walleili, na apa kwa usiku, wasamai, na apa kwa mbingu, wal ardhi, na apa kwa ardhi, wa nafsin, na apa kwa ardhi. Ziapo saba, mara saba Mungu aapa. Haya, baada ya hapa kuna kitu gani? Kuna jawabu ya sharti. Baada ya haya kuna nini? Mbona ziapo zimezidi? Mbona wapa kwa kila kitu? Kad aflaha man zakkaha, amefaulu mtu mwenye kuisafisha nafsi yake. Kiapo kimoja tu siniketosha mpaka saba, manake yaonyesha ile hatari ya nafsi. Nafsi ndiyo inayounda akhlaq, ziwe mzuri au ziwe mbaya. Nafsi ndiyo inayoumba tabia, iwe mzuri au iwe mbaya. Na tumesema kwamba tabia moja mbaya huwaita na wenzake wakaja karibu. Kwa mfano, alkidhb, kusema urongo ni katika tabia mbaya kabisa. Husemi urongo peke yake. Kwanza mtu akisema urongo huwa tayari ana madhambi makubwa ayafanya. Asema urongo ili asijulikane kuwa amefanya zile dhambi. Kwa hivyo ni dhambi waifinika kwa dhambi nyingine. Ukisema urongo wavuta wewe kwamba ni mwizi au ni mnyang'anyi. Wasema urongo ili upate kuiba kitu cha wenzako au mnyang'anye mwenzako. Ni urongo kwa sababu wewe wataka kuendelea kuyatenda yale maovu. Sasa waseme urongo ili mtu aamini kwamba wewe wasema ukweli, uendelee kuyafanya yale makosa mengine. Kwa hivyo tabia moja ikiingia kwa mwanadamu haibaki hiyo moja, hualika na wenzake. Ikiwa ni tabia mbaya ikaalika wenzake wabaya, ikiwa ni tabia mzuri ikaalika wenzake wazuri. Uhasidi mathalan, hasadi ni mbaya na Mtume ametukataza hasadi. Lakini je, unapofanya tabia mbaya ya hasadi hubaki hiyo hiyo? La, inawaalika wenzake pia waje karibu, kwambia ndoni hapa kuna nyumba mzuri, tuje tukae pamoja. Sasa hasadi na mtu, baadaye ule mtu wamwangalia hivi, huyu mimi namuhusudu, alikuwa hana kitu, siku hizi ameanza kununua maplot, amenunua magari. Hasadi inaanza hapo. Mwisho huzipata vipi zitu hizi? Sasa chuki ndani, hikdi ameshaingia jirani mwingine huo ameshikana na ule hasad. Kisha ile hikdi wakutana na watu barazani, waanza kumtaja vibaya, simuone ule uko vile ule na kadhaa. Ghiba, kusengenya ishaingia hapo, fitna ishaingia hapo. Ikiendelea mpaka mwisho, yawezekana ikafikia kwenye criminal ya kuua. Ikiwa watu wako tayari kupanga mauaji na wewe ikawa ni mmoja usaidie mauaji, kwa sababu mtu ule unayemhusudu afilie mbali. Sasa nadhani umeona kwamba hizi tabia mbaya huitana, kama kwamba zile tabia mzuri nazo pia huitana.
Utamfedhehesha mwenzako, utamsengenya mpaka pengine umuue, umtilie fitna. Utoke hapo uende kwa masaidi uambie ule ni kadhaa ni kadhaa, ule ufanya biashara haramu, ule hivi, ili kusudi tu haribike maisha yake. Utafute namna mahali gani ufanya kazi, uende kwenye ile kampuni anayofanya kazi, uende ukamtilie fitna ili akose kazi. Sasa zile tabia mbaya za kusanyana, zaitana mpaka ziwe gengi zima. Wanazuoni wasema judhuru al-akhlaqi wahida wa thimaru al-akhlaqi wahida. Zile akhlaq mashina yake hushikana na matunda yake yote mabaya. Kwa hivyo tunazungumza juu ya akhlaqi za watu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotutahadharisha na akatupa sifa ya mwenye tabia mzuri. Mwenyezi Mungu aeleza kwamba mwenye tabia mzuri ni sawa na mwenye kupigana jihad, katika jihadun fi sabili. Tabia mzuri ni kuweza kushindana na moyo wako kufanya dhambi. Hiyo ndio tabia mzuri. We huwezi kumwambia mwenzako wewe una tabia mbaya kwa sababu labda alikataa kukupa kitu ukamwambia una tabia mbaya, na ili hali wewe una maasia, ile yako ni mbaya zaidi. Kwa sababu Mungu akwambia wadharu dhahira al-ithmi wa batina, wateni madhambi ya waziwazi na muate madhambi ya ndani. Madhambi ya waziwazi ni yale yanayoonekana, madhambi ya ndani ni yale magonjwa ya moyo. Ndio Mwenyezi Mungu alipofahamisha kwamba unafiki ni mbaya na unafiki ni tabia mbaya. Alisema nini? Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, katika nyoyo zao kuna maradhi. Maradhi hayo ni nini? Moyo umeziba, hausukumi damu? La. Umesukuma damu kwa wingi mpaka ikawa high blood pressure? La. Yenda pole pole mpaka imekuwa ni pressure ambayo yenda chini chini? Sio. Fi qulubihim maradhun, ni maradhi ambayo hasadi, bughdha, namima, ghiba, hayo ndio maradhi yaliyoko kwenye moyo. Kwa hivyo Mungu ajua kwamba watu ni wagonjwa na mnafiki ni mgonjwa, ndio akasema namna hiyo. Wal amru laysa sahlan, na hili ni jambo zito sana. Sisi tumetukulia kama si chochote, lakini ni jambo zito sana. Mtu kujijenga kwa tabia mzuri yahtaju ila maarifati alqawaid. Wewe wataka kujiweka kwenye tabia mzuri, je, hizo tabia mzuri wazijua? Kuna vijana tu mabarobaro watamuona msichana akipita na waanze kumtezea, iwe mmoja atazungumza nao, mwingine awe hataki kuzungumza nao. Watamwambia wewe msichana una tabia mbaya sana. Ile wao huhesabu ati ni tabia mbaya, na ile hali ndio tabia mzuri. Sasa mpaka uzielewe zile tabia, hizo tabia mbaya ni zipi? Kama huzijui ni zipi, huwezi kutoka katika tabia mbaya. Jambo lingine, tarbia. Maanake tabia mzuri huitwa al-akhlaq, huitwa tarbia, huitwa tazkia, huitwa tasawuf. Kuna majina kadhaa, yote ni tabia mzuri. Kama hakuna hiki kitu, hata kwa mashekhe na maustadhi hawana, hakuna Uislamu wanaofanya kama hawana tazkia na tarbia. Madrasa inaposomesha wakawa mahodari kwa lugha, Mahodari kwa fiqhi, mahodari kwa nahwu, wakasomesha mpaka mantiq, wakasomesha balagha, wakasomesha nadhmu, ikawa yaonekana ni madrasa iliyoendelea sana. Kama haikusomeshwa tazkia na kama haikusomeshwa akhlaq na tarbia, madrasa hiyo haina maana, kwa sababu watakapotoka hapo watakwenda kufanya ufisadi kama wanavyofanya hivi sasa. Katika wengi maustadhi wanafanya ufisadi kwa sababu hawakupata tarbia na tazkia. Na nikisema bwana ufanye ufisadi haimaanishi kwamba wasokuwa maustadhi ndio wazuri. Hawa maustadhi wako taabani, je wasokuwa? Hawa walosoma wako taabani, je huyu hakusoma sio amekwisha kabisa, ameangamia kabisa? Watoto ambao kwamba wamehifadhishwa Qur'an, mahafidhul Qur'an, katika walimu wa taalim na walimu wa hifdhul Qur'an, walimu hatari ni mahafidhul Qur'an. Walimu wasokuwa na nidhamu ni wa tahfidhul Qur'an. Naam, wako wazuri na wako wema, lakini tunavyotaka ni kwamba kila mtu akiwa ameweza kuhifadhi Qur'an, amesoma madrasa, awe mtu mzuri, aweze kwenda sawa sawa. Kisha tarbia inahitaji upate murabi mwenye kukufundisha hizo akhlaq, mwalimu ambaye utapiga goti kwake usome. Sasa ukiulizwa wewe murabi wako ni nani? Mimi mwenyewe. Hakuna kitu mtu jua mwenyewe. Wewe peleka gari ulijuaje? Mimi mwenyewe tu. Ni daktari utibu watu ulifundishwa wapi? Mimi mwenyewe nilijua. Hakuna kitu kama hicho. Ni lazima kuna murabi. Kama ni kufundishwa gari uko mtu, kama ni udaktari kuna mtu alikufundisha, kama ni uinjinia kuna mtu alikufundisha. Hizi tarbia pia kuna watu ambao ni murabbin, wenye kulea watu kwa tarbia mzuri mzuri, ambao watakufundisha Mtume alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Wewe hujui hii imetoka wapi. Wewe umekwenda kwa sababu umezaliwa mahali na wewe umeshika tu zile desturi. Ile familia yenyewe imekuambukiza, ikiwa ni uzuri au ni ubaya. Haiwi namna hiyo, ni mpaka isomewe sawa sawa. Kwa hivyo ni lazima watu wajisafishe, na asokuwa na akhlaqi na tarbia hawezi kuingia peponi. Hawezi kuingia peponi, kwa sababu peponi ni mahali pazuri. Peponi haendi mtu ambaye tabia yake ni chafu. Ndio watu wakisha kuingia peponi, malaika watasema salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, amani ni yenu. Kwa nini? Tibtum, mumekuwa wazuri. Wazuri maana yake munazo zile tabia mzuri, akhlaki mzuri. Bila hivyo haiwezekani, haiwezi kuingia peponi insanu mulawath, mtu alojipaka paka uchafu kwa tabia mbaya, hawezi kuingia peponi. Na waweza kuniambia kwani pepo yako si yangu? Lakini ni Mungu ndio amesema huwezi kuingia peponi kama una tabia mbaya, lazima ufanye bidii. Ndio ikawa kupigana na nafsi ni jihadi kubwa. Na katika hadithi mmoja ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi al-ghazawati walikwenda kupigana, wakirudi na panga bado za teremka damu, akawaambia raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Haya sasa tumerudi, wamepigana, mwenye kuuawa na mwenye kuua. Sasa wamerudi, Mtume awaambia haya, huku tulikokwenda ni jihadi ndogo, Kuna jihadi kubwa atakufanya, nayo ni jihadu nafsi. Kwa hivyo lengo la kutumilizwa mitume ni kufundisha watu namna ya kupigana na nafsi zao kabla ya kupigana kwa panga. Kwanza wapigane na nafsi zao ili waweze kuwa na tabia mzuri. Waman jahada fa innama yujahidu linafsi, mwenye kufanya jihadi, mwenye kufanya juhudi hujifanyia nafsi yake. Kwa hivyo tarbia kama huna, huwezi kukutana na Mungu. Kama ni mwenye kuingia peponi, kwanza tayarisha kusafisha nafsi yako, ujue namna ya kuishi, ujue namna ya kwenda. Sasa leo watu watakuja hapa msikitini, watamani zile ziatu zako uzimize, uzitie matumboni, sije zikatukuliwa. Hiyo ni tabia mbaya ambayo iko ndani ya misikiti na nyingine kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo nafsi ndiyo inayolelewa ikapewa tarbia na ikapigana jihadi ule mwenye nafsi mpaka akaweza kushinda. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sasa zile tabia mzuri zikaita tabia nyingine, zikaita tabia nyingine. Ukiwa na tabia mzuri na huku wamtegemea Mungu, Mungu asema lanahdiyannahum subulana, mutaonyeshwa njia namna ya kwenda, utafunguliwa kila upande, utaona mambo ambayo ayajuao ni Mwenyezi Mungu, na utakuwa makini kabisa, na nafsi zenu zitawatuma mahali pazuri. Mara nyingine Mungu hukulipa kwa lile unalolifanya, akakupa zuri zaidi, na mara nyingine hukutia adabu kwa yale mabaya. Wajua, mtu akifanya dhambi, mbali na dhambi ya Mungu, adhabu ya Mwenyezi Mungu, adhabu kubwa anayepata mwenye kufanya dhambi ni kwamba Mungu humuongoza akafanya dhambi kubwa zaidi. Hiyo ndio adhabu kubwa hiyo. Si wewe umefanya hii, haya basi endelea, umeshatoka kwenye dhamana yangu. Ukianza ile kidogo ukaongeza nyingine. Na ndivyo wanavyokosea wenye dhambi. Mtu anafanya dhambi ya kustarehe, kisha akasema ikiwa hapa nimepata starehe hii, je, nikipata sampuli fulani sitakuwa ni raha zaidi? Watanijaribu. Akifanya na ile aona bado, watanijaribu na nyingine, mpaka akishtuka amekuwa chronic, asikii lugha tena, mpaka mwisho akiambiwa pia, mwenye kumwambia pia ni adui. Fadhalika ran, aliposema Mwenyezi Mungu, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kuna ran, muhuri umepigwa kwenye nyoyo kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wakiyatuma. Kwa hivyo ni lazima tufahamu kwamba tunataka tutengeze tabia zetu, na ni lazima tuelewe hizi tabia zetu ni mzuri au ni mbaya. Tabia mzuri ni zipi na tabia mbaya ni zipi? Alafu tuseme nani ambaye atatuongoza kuweza kufikia kwenye tabia mbaya. Sisi hatuna tamaa ya kufaulu, sisi tutaingia tu kwenye hatari, kwa sababu twajua kila kitu. Yani hapa mimi huwa nazungumza, alafu kuna mtu pale naye hunihukumu kabisa, hata kama hawezi kusema yeye naye hutoa hukumu zake. Kukizungumzwa maneno barazani, wewe tu hunywa kahawa, utasikia hushuka fatwa hapo, hili halifai, hili hufaa, hili ni halali, hili ni haramu, kile hakikuwa, kile kimekuwa. Yani ile dini yazungumzwa kiholela kabisa. Sasa hatutajijua sisi Wala hatutasoma hizo tabia mzuri ni zipi. Wakati hatukusoma tabia mzuri ni zipi, tutaishi na tabia mbaya na huku tukidhani kwamba ni nzuri, na baadaye tutakwenda mahali ambapo si pazuri. Kwa hivyo tuna wajibu tuzijue tabia mzuri, tuna wajibu tuzifanye tabia mzuri. Kama hatujazielewa tuwaulize wajuao. Tuna wajibu kwenda kwa murabbin. Angalia ni mwanachuoni gani ambaye atakuwa ni murabbi. Leo mtu huuliza swala, upambana nayo mimi mara nyingi mambo hayo. Atauliza mmoja jambo fulani fulani fulani, wasemaje afaa? Amjibu ule, atoke kwa huyu ende kwa mwingine, amuulize tena lile lile swala, jambo fulani fulani yafaa. Hajatosheka kwa sababu hajapata lile jawabu atakalo, azunguke kwa watu wanne watano. Sasa umeuliza watu watano wewe na wote wamekujibu, utajuaje nani ndiye sahihi? Mimi mwenyewe nitatumia akili, ungetumia kutoka mbele, haina haja ya kuzunguka. Lakini ulipozunguka kwa wote huna akili, hufahamu. Sasa hilo mimi huwa nakataa. Umwambia asema nimemuuliza mtu fulani au nimewauliza mashekhe watatu, lakini sasa nataka kuuliza kwako nipate majibu. Namwambia mimi sikujibu, tosheka na hao watatu, kwa sababu hatafuti ile haki, yeye anatafuta ushindani. Yeye katika dhamiri yake halifai. Sasa ataka nani ataka kumwambia kuwa halifai apate kumsifu, oh, fulani mwanachuoni sana, una ilmu sana. Sasa hii ni hawa ambayo yatoka katika nafsi. Naona kama saa zimekoma na wakati umeendelea. Maudhui yetu inshallah tutaendelea akijaliwa biidhnillahi taala katika wakati huu huu, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan.